أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر الحاضرين, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha tena katika wiki nyingine mahala patukufu kama hapa, katika wakati mtukufu baina al-maghribi wal-isha, yaf'alu Allahu ma yasha. Baina al-maghribi wal-isha, tuambiwa Mwenyezi Mungu hufanya atakalo, na hufanya time zote Mwenyezi Mungu atakalo, lakini baina al-maghribi wal-isha maulama wametuambia ni wakati wa baraka, ni wakati wa utulivu, ni wakati ambao kwamba umetoka katika maisha yako na kutafuta maisha, waingia katika wakati ambao kwamba ni wa mapumziko na kutuliza akili yako na bongo lako. Ni wakati muhimu katika wakati wa mwanadamu, baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hili, tukawa na afya na wakati na nafasi, tukaweza kujumuika na kukaa i'tikaf katika msikiti katika wakati kama huu. Alhamdulillah, ni wangapi ambao kwamba kwa dhurufu zozote zile hawakuweza kufika hapa, imma ni wagonjwa, imma ni makazi, imma ni jam na sababu zote zingine, na kubwa zaidi iwe mtu yule hayuko tena na sisi. Wangapi ambao kwamba tulikuwa nao wiki iliyopita, pengine si hapa darasani hasa, lakini katika maisha yetu, lakini wiki hii ni hatuko nao tena. Kila mmoja na wakati wake, kila mmoja na mambo yake. Kwa hivyo kupata neema kama hii ni ya afya na umri na nafasi, yote haya lazima turudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita tuliweza kuangalia aya mbili hizi, aya ya 5 na aya ya 6. Japokuwa aya ya 6 tuliingia katika kidogo kidogo tu katika kuifahamisha aya ya 5 na hatukuweza kuimaliza pia kinamna vile vile. Aya ya wiki iliyopita, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba tusiwapatie wasio na akili mali yenu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewajalia nyinyi ndio qiyama, ni wenye kuyasimamia na kuyaangalia. Tukaeleza hawa sufaha, hawa wasiokuwa na akili, si kwamba ni wandazimu, la, bali ni watu ambao kwamba hawawezi kutumia akili zao katika kusarifu mambo yao kwa sababu ya moja au nyingine. Na hata mwandazimu ataingia katika grupu hilo. Lakini kunao watoto ambao kwamba ni watoto wadogo, akili zao bado ni ndogo, hawawezi kujisarifu wenyewe mpaka uwasarifie. Kuna ambao ni wanawake ambao kwamba sharia imeweka kwamba mambo yao yako juu ya watu fulani, wakiwa wadogo kwa wazee wao, hata baada ya kubalighi bado kwa wazee wao, baada ya kuolewa wako kwa waume zao. Basi kuna kiwango fulani kwamba wao sasa pia hawatoweza kufanya vile wanavyotaka kwa sababu ya kwamba wao wako chini ya mtu mwingine, na mifano mingine mingi ambayo kwamba tuliweza kuyaeleza katika wiki iliyopita. Katika aya 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafafanua sasa, baada ya kwamba tushaambiwa kwamba tusiwapatie mali yao, sawa, tusiwapatie mali yao, lakini tufanye jambo gani ama tuyafanyie kitu gani? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, wabtalu liyatama, na muwaonde hawa mayatima, muwapatie mitihani hawa mayatima. Tuifasiri aya kwanza yote, hata kama ni nusu, kisha turudi tueleze kifungu kimoja kimoja maana yake ni jambo gani. Waondeni mayatima hatta idha balaghu nikah, mpaka umri ambao kwamba watafika wao ni wenye kubalighi au ni umri waweza kuolewa. Yani muwatest, muwapatie mitihani katika huno umri ambao kwamba bado hawajabalighi, muwe wao mko nao muwafanyie mitihani. Fa in anastum minhum rushda, baada ya kubalighi sasa mukiona kwamba wamekuwa ni wekevu, ni kwamba ni waweza kusarifu mambo yao, waweza kujisimamia hali zao, basi fadfa'u ilaihim amwalahum, basi wapatieni mali zao, wakabidhini wao wenyewe mali yao, yale ambayo kwamba tumeyazuia Mola alipotuambia kwamba wala tu'tu sufaha amwalahum. Kwa hivyo wakishabalighi na mkawaona kwamba wao waweza kufanya mambo yao kisawasawa, basi wapatieni mali yao. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala musiwe ni wenye kuyala mali kama yale au wenye kula mali kama yale kwa pupa na kwa haraka haraka, an yakbaru, kwa hofu kwamba hao wakija kuwa wakubwa itabidi tuwapatie mali yao. Kwa hivyo hata sisi tuyale kwa haraka haraka yapate kuisha, ili wao wakifika katika ule umri ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba twaweza kuwapatia yale mali, kuwe hakubaki kitu chochote. Kwa hivyo wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyastafif, na ambao kwamba ana nafasi, ni tajiri, aweza kujiangalia mwenyewe bila zile senti za mayatima, basi aepukane nayo, akae mbali na mali ya mayatima. Waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, lakini na yule ambao kwamba ni fakiri, hajiwezi kinafasi, kimaisha, kinini, basi ale bilma'ruf, na tutakuja kuieleza bilma'ruf kwa upana. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, pindi mtakapowapatia yale mali yao, wakati mwawakabidhi wenyewe mali yao, fa ashhidu alaihim, muwashuhudize, muwe na mashahidi katika mkifanya hiyo transaction. Wakati mwataka kuwapatia mali yao, basi kuwe na mashahidi wajue kwamba haya tumechukua mali yao tukawapatia wenyewe. Wakafa billahi hasiba, na imetosheza ama imetosheleza kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa hisabu na ndiyo mwenye hisabu zote, wala hakuna kitu ambacho kwamba kitampungukia. Kwa juu juu tu namna hii tulivyoifasiri aya, tayari tushaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha na atuamrisha kwamba sasa mimi nimewaambia muwazuie mali haya, lakini mukishayazuia basi kuna haya mambo ambayo kwamba lazima muyafanye, na ikifika wakati ni lazima ufanye mambo fulani. Wabtalul yatama, na muwaonde mayatima. Hapa imekuja kwa neno kwamba tuwaonde au tuwapatie mtihani, tuwapatie test, ikhtibar. Na siku zote mtu akikupatia test wewe ni kwa sababu kile kitu ima wakijua tayari au yeye ashakupa ile ilmu ili sasa yaweza kukutest yale niliyokupatia mimi umeyafahamu, umeweza kuyaelewa ama bado. Huwezi wewe sasa hivi ukaenda university au skuli yoyote mathalan au madrasa, wataka kusoma fiqh uletewe mtihani mkubwa, na hatumaanishi interview, tumaanisha mtihani ambao kwamba mtu ataka kujua kwamba wewe uko sawa au hauko sawa, ili akupatie mtihani kama ule. La, ni mpaka akupeleke sasa katika curriculum, katika ile mipango ya kielimu ambayo kwamba yako pale, uyapitie masomo, upitie kwa walimu, mpaka sasa ukiona sasa walimu kwamba sisi tushakupatia za kutosha, Ndio sasa upewe mtihani ufanye, tuangalie kwamba masomo yako uliyosoma umeyashika au masomo yako hakuna lolote ulichokipata. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotumia neno ikhtibar kwamba waondeni watu wa mayatima au waondeni watoto wenu, kama aya tulivyotangulia kuisoma wiki iliyopita kwamba sufaha hapa mufasirina watuambia si mayatima peke yao, bali hata waingia watoto wetu wenyewe na wake zetu na jamaa zetu na wengine wote ambao kwamba wataingia katika ile maana ya sufaha ambao kwamba tuliweza kuieleza kwa urefu. Kwa hivyo hapa tumeambiwa tuwaonde, na maana ya kuwaonda ni kwamba tuwapatie mambo ya kuweza kuyafanya wao wenyewe. Ndio laingia hapa swala zima la malezi ya watoto, kwa sababu tukizungumzia yatima mara nyingi tutamzungumzia mtoto ambaye kwamba hana baba, mzee wake amefariki na hana mtu mwingine wa kumwangalia, ni mdogo, hawezi kusarifu mambo yake. Tukaambia basi mumtukue, mumwangalie na muyangalie mali yake. Kwa hivyo ni lazima kuna mambo ambayo kwamba tumjenge nayo yule mtoto, iwe ni yatima iwe si yatima. Sasa tumzungumzia ni mtoto kwa ujumla, lazima tumpe vifaa, lazima tuweze kumcoach, lazima tuweze kumwangalia na kumuongoza, ili akija akifika katika yale miaka ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia hata idha balaghu nikah, wawe wako tayari waweza kubeba na kutahammal mambo yao. Na hili ni jambo ama ni mada ambayo kwamba ni muhimu sana, hasa katika asri yetu hii, malezi ya watoto au namna ya kumkuza mtoto au barobaro katika misingi yetu na manyumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguvu mabarobaro, lazima tuweze kuitumia nguvu hii, lakini lazima kuwe tumepewa vifaa kama ilmu, kama ujuzi, kama tabia njema, ili sasa hizi nguvu zetu tukija kuwa nazo tutaweza kuzisarif vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala au vile inavyotakikana katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwa mashababu akituambia, usikum bishababi khaira fa innahum arqa afida. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia kwa mashababu, inna Allaha ba'athani bashiran wa nadhira, kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza mimi ni bashiri, mwenye kutoa bishara njema, wa nadhira, na mwenye kuonya bishara ya pepo, na mwenye kuona kwamba kuna moto, yani kuweka mbali kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa. Fahalafani yashababu wa khalafani yashuyukh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yeye alipotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni bashir, kwamba ni nadhir, basi waliomfuata ni mashababu, na waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wazee. Na utaona hapa ukiangalia katika tarikhi, Sayyidina Abu Bakar tuambiwa kwamba ni mmoja katika alosilimu wa kwanza, au labda ni mwana, si labda ni mwanamume wa kwanza aliyeweza kusilimu katika Uislamu. Alisilimu akiwa na miaka 36, 37, bado katika umri wa shabab. Tulieleza wiki iliyopita kwamba umri wa shabab, imekuja riwaya nyingi za kueleza umri wa shabab, lakini ile iliyochukuliwa zaidi ni kwamba ni baina ya miaka 15 au miaka baada ya bulugh mpaka miaka 40, na ndio miaka ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume. Ukimwangalia Sayyidina Umar miaka 26, ukimwangalia Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum miaka 20, ukimwangalia Sayyidina al-Imam Ali miaka 8, wengine watuambia miaka 15. Basi namna hii ni ukitafuta katika tarikhi utapata kwamba wale waliomfuata zaidi walikuwa ni mashababu waliofuata zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia kwamba mashababu ndio umma, mashababu ndio nguvu, mashababu ndio wenye kupeleka mambo. Nakumbuka katika darasa zilizopita walimu zetu hapa wakituambia kwamba dini iko kwa wazee, dini Iko kwa wazee, ndio wenye kutushikilia. Sisi ni mashababu, naam, lakini amri zetu zote tutarudi kwa wazee, ushauri wetu wote tutarudi kwa wazee, uongozi wowote utatoka kwa wazee. Lakini wazee wale hawatoweza kupelekesha mambo yao ikiwa hakuna mashababu, ikiwa hawana sisi wenye kutekeleza mambo yao na amri zao na miongozo yao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia kwa mashababu. Basi maadamu tumehusiwa na mashababu na kwamba wazee wahitaji mashababu katika uongozi wa kijamii kama hunu, ni lazima yule barobaro akuzwe na apewe vifaa ambavyo vitaweza kumpeleka katika maisha yake kama haya, ili akifika hayo miaka kwamba na yeye ni barobaro, awe ni mtu kamili, mtu yuko tayari. Na jambo la kwanza katika kuwalea watoto wetu ni mapenzi. Maashara alhadhirin, lazima tuingize mapenzi katika watoto wetu, mapenzi ambayo kwamba yatamfanya yeye aone kwamba yuko safe, hana matatizo yoyote, ana huria yake vizuri ya kuweza kufanya mambo yake. Bila shaka hapa ni katika yale misingi na mipaka ambayo kwamba takuwa wewe mzazi umemwekea mtoto kama yule, aweze kuwa na raha, aweze ili akija kwako umwambie kitu chochote. Hasa tukiwazungumzia mayatima hapa, ni lazima tuingize mapenzi katika mioyo zao, wasione upweke kwamba sisi wazee wetu hawako au babangu hayuko. Watu sasa ametukuliwa, ima amepewa mtu mwingine kumwangalia wa karibu jamaa yake, au amepelekwa katika Baitul Aitam. Asione upweke mtoto kama yule, ahisi kwamba mimi niko na watu, niko na wazee, niko na viongozi ambao kwamba wataweza kuniongoza katika maisha yangu mpaka nitakapokuwa huko mbele. Lazima tuingize mapenzi katika nyumba zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma tarikhi utaambia namna gani alikuwa akiamiliana na watoto. Mwangalie namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwachukulia Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, akiwaweka kwenye mapaja yake, akikaa na wao, akiwabusu kila wakati, kuingiza mapenzi mpaka katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kutawilisha sujud kwa sababu tu mjukuu wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam uko katika mgongo wake, si kumfukuza hey, hey, rudi nyumbani, apigwe mtoto namna hii na kutolewa maneno ambayo kwamba si ya sawa. Takuwa sivyo katika kumlea yule mtoto. Na tukitofanya hivyo nyumbani, asipoona kwamba hapa mimi niko sawa sawa katika nyumba yangu, katika nyumba yao, katika wazee wake, ndio pale atakapotoka nje apate kupata raha kule nje ambapo kwamba nyumbani haipati, na ndio atakuwa chanzo chake yule mtoto kuharibika. Kama namna Waswahili wanavyotuambia, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ikiwa wewe mama au mzazi utakuwa huna mapenzi ya kumuonesha yule mtoto, ya kuweza kumshika na kumuonesha ndia, basi atakwenda kutafuta mahali kwengine na hujua atakalolipata ni jambo gani. Jambo ya pili ni mazingira. Mazingira gani ambayo kwamba wataka kumlea mtoto wako? Na haya toka zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliweza kutolewa katika mji wa Makka, akapewa na Halima Saadia ende naye mbali na Makka. Sababu ya kwanza ni kwamba mazingira, hali ya hewa Makka ilikuwa si hali nzuri. Sababu ya pili ilikuwa Makka ni mji wa biashara, wakija watu tofauti tofauti kufanya biashara zao Makka, wakija watu kutoka Sham, wakija watu kutoka Yaman, na kila wakipambana watu tofauti tofauti, na hiyo sasa ni michanganyiko ya tabia tofauti tofauti. Sasa badili ya mtoto kuchukua tabia ya wale na wale na wale, Waarabu walikuwa wakiwatoa watoto wao nje ya miji yao, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolewa akapelekwa kwa Nana Halima Saadia, na hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumtoa Al-Qasim. Hata tuambiwa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatana na Sayyidina Anas ibn Malik, wakienda juu mpaka majabalini pale alipomweka Sayyidina Al-Qasim na ile familia ambayo kwamba ilikuwa kule, akienda kumtembelea na kumwangalia na kukaa naye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na haya ndio mambo ambayo kwamba tofaa tuyaige. Angalia ule mtaa unaoishi ni mtaa gani.
Angalia pale mahali munapoketi na wale watoto watakapokaa na kucheza ni mahali gani, watakuwa ni marafiki aina gani. Angalia hata ile skuli ambayo kwamba yule mtoto ataweza kwenda kuisoma, tabia yao iko namna gani. Wale watoto wanaosoma pale wanasoma, naam, lakini ni watoto aina gani na tabia zao ziko vipi? Yote haya ni katika kumjenga ule mtoto. Lau ukimpeleka katika watu hivi hivi na mazingira mabaya na mitambo kwamba isiyoeleweka, basi na mtoto wako ndo atatukuliwa na wimbi bila wewe kujua na bila yeye taban, bila shaka kujua. Yote haya ni katika kumlenga na kumjenga mtoto au yatima katika mada yetu hii. Tatu ni ilmu. Mtoto lazima apewe ilmu, kwa sababu hapa mathalan tukimzungumzia yatima ni kwamba mathalan tumechukua mali yake, tumemfungulia biashara ya kuwa yale mali yake, kama tulivyoeleza wiki iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia warzuquhum fiha waksuhum, kwamba katika yale mali ya yatima muwalishe na muweze kuwavisha, lakini ni kwamba yafunguliwe biashara, ile faida itakayopatikana ndio iweze kuwaangalia wale mayatima. Lau tutukue pesa sisi tumepewa 100,000 kama tulivyotoa mfano wiki iliyopita kwamba hizi ndio za mayatima, basi tuwalisheni tuwavisheni kutoka hizi pesa 100,000, hasa katika hii ekonomi yetu ya sasa hivi si lolote si chochote. Mwaka ukipata mwenye bahati ni wewe ukitumia 100,000 katika masarifu yako, zitaisha. Kwa hivyo ifunguliwe biashara yaangaliwe. Sasa tushamfungulia biashara sisi yule mtoto au yule yatima, lazima tuanze kumjenga pole pole, ili akija akiwa sasa yule mtoto aweze au uweze kumwatia, umwambie bana, haya hii ni biashara yako, kama ni ya transport, kama ni gereji, kama ni duka, kama ni lolote au chochote, uweze kumjenga na ilmu aweze kuitukua. Kwa sababu moja katika yale masharti mawili ambayo kwamba ndio yenye kufanya mtu ampatie yatima pesa zake ni kwanza ni bulugh, awe ashapita miaka ya kubalighi, na la pili ni irshad, ni rushd, ni kwamba aweze kuwa ni mwekevu. Hunu ndio uwekevu ambao kwamba tuutumia. Na shaira akatwambia bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum la yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Bil ilmi wal mali, kupitia ilmu na kupitia mali ndo watu waweza kujenga ufalme wao, ndo watu waweza kujenga ngao zao. La yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, ufalme haujengwi kupitia jahl, kutojua au ujinga, na wa iqlali, na uchache wa mali. Na haya utayaona hata kwa sasa hivi, kiwa sisi Waislamu hawatosimama watu ambao kwamba wana nafasi zao, matajiri mathalan, wakaungana na watu wenye ilmu, utaona kwamba tutaweza kutezewa siku zote. Naam, wenye ilmu wako na hikma zao na kila kitu chao, lakini wataweza vipi kufanya mambo yao na kutuongoza kama umma sisi ikiwa hawezi kupata investments kutoka kwa watu ambao kwamba wana nafasi? Bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum. Ndio hata wengine wakwambia katika hizi vitekesho tu kwamba sengine hutumwa tumwa kwenye simu, wakwambia ikiwa wewe huna pesa basi hata kwenye zile mitingi za kifamilia wewe hata rai yako haisikizwi tena. Kwa sababu ya nini? Huna pesa. Lakini ikiwa una pesa, inshallah rai yako hata iwe mbovu itasikizwa na utaangaliwa na kila kitu. Bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum. Ndio utaona kwamba sasa ni lazima tuwajenge watoto wetu, na hasa hawa mayatima ambao kwamba tuwakusudia tuwakuze kwa ilmu na ilmu ya kisawasawa, na kama aya ilivyokuja, warzuquhum fiha waksuhum, kulingana na yale mali yao uliokuwa nayo. Umepewa wewe mali ya mayatima, uangalie, angalia ile fees, yaweza kuwa fees, aweza kusoma skuli gani? Ikiwa ana nafasi nzuri, nampatie ilmu na skuli ya kisawasawa asome, hata kama ni kumwekea mwalimu wa tuition afanye, na nguo zake, uniform, kila kitu kiwe cha sawa sawa. Na ikiwa hana nafasi nyingi, basi bil ma'ruf, kwa kile kiasi chake alicho nacho yule mtoto aangaliwe, na ikiweza kuongeza muongeze. Yote haya ni katika kumwangalia yatima na kumwangalia mtoto wako. Na zaidi katika haya Ikiwa tutakuja katika upande wa wasichana wetu, ni kumjenga ama kuwajenga wasichana wetu na haya, kuwajenga na haya. Bali haya yajengwa kote kuwili, mwanamume na mwanamke, au mvulana na msichana, lakini kwa msichana ni zaidi. Alhayau min al-imani, kama namna Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anavyotuambia. Lakini zaidi afaa ajengwe nayo msichana, ndio asiweze kutoka nje, kama namna tunavyoona mabarabara yetu tukipita, wanawake wavae nguo ambazo kwamba si za sawa, mabuibui yao yako wazi. Hata utashangaa wewe mtu ako radhi avae nguo mbili, tatu, nne, na juu yake avae buibui ambao kwamba halimstiri, kujiongezea joto tu maskini barabarani, na kuna dhiki tu la kulishika buibui kila anapokwenda alikokute namna hiyo. Yote nini? Kwa sababu ya kukosa haya, kukosa haya. Na hapa tushaeleza kwa urefu, wala hatutaki kuyaingia tena. Mfano wa Nabii Allah Shuaib na watoto wake wawili wale wasichana walokuja kwa Sayyidina Musa. Qur'ani inatuambia wajaat ihdahuma tamshi ala istihya qalat, matembezi yake yalikuwa ni matembezi ya haya, matembezi ya kuna haya, kutembea vizuri polepole, hakuna kujirusharusha, hakuna kujionyesha, hakuna kujivutisha kwa watu wapate kukuona kwamba fulani amepita sasa hivi barabara hii. Na kuzungumza kwake ala istihya'in qalat, mazungumzo yake pia mmoja katika wasichana wa Nabii Allah Shuaib yalikuwa ni mazungumzo ya haya kwa utaratibu, mazungumzo kuzungumza lile ulotumwa nalo, pia usiongeze dhihaka nyingi wala usiongeze mambo ambayo kwamba hayamo katika mazungumzo yenu ambayo kwamba watakuzungumza na yule mtu ambaye kwamba watakuzungumza naye. Tutazungumzia msichana hapa, ama tutamhutubia msichana kwamba mazungumzo yake ni mazungumzo ya upole, mazungumzo taratibu, kuzungumza lile linalofaa kusemwa kwa wakati ule. Ukimaliza khalas, kwisha, wewe toka uende zako bila kuongeza dhihaka na nini na nini. Kwa hivyo haya ni yote ni ya kujengwa watoto wetu, hasa wasichana wetu waongezwe katika haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laula alhayau la rakiba an-nisa'u ar-rijala ala at-tariq, lau si haya ile ambayo kwamba wamejengwa nayo wanawake, basi wanawake ingekuwa watufukuza barabarani sisi wakitaka kufanya, wakipewa haki zao. Na nikimaanisha wakipewa haki zao, nafikiri imefahamika kwamba wataka kitu gani. Yote haya yapunguzwa na yarekebishwa na yalindwa na kwamba kujenga watoto wetu na haya. Na tukishawafanya hivi, wakishakuwa wakubwa, hatutokuwa na tatizo wala hatutokuwa na hofu sisi kwamba mtoto wetu akitoka nje mathalan kwenda kusoma university nje ya mji au nje ya nchi, kwa sababu wewe utakuwa ushampatia vifaa ambavyo kwamba ataweza kutembea navyo, ataweza kujiangalia, ataweza kujistiri, atakuwa yeye mwenyewe asikia dhiki kutaka kufanya jambo lolote ambalo kwamba si la kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na si la kuwaridhisha wazee wake na wazazi wake. Wabtalul yatama. Sasa haya ni baadhi ya mambo au vifaa ambavyo kwamba twaweza kuwajenga nayo mayatima na watoto wetu. Wabtalul yatama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hatta idha balaghu nikah, mpaka watakapofika umri wa kuoa ama wa kuolewa, ay umri wa bulugh, umri ambao kwamba washabalighi sasa. Na maulama watuambia bulugh yaweza kupatikana au kujulikana kwa mambo matano. Mambo mawili haya ni hasi kwa mwanamke, ambayo kwamba ni haid na haml ama mimba. Ni hedhi, damu yake, akipata ada yake ya kila mwezi ile, basi tayari msichana huwa ashageuka kutoka kuwa ni mtoto mpaka sasa ni mtu mzima au ni barobaro na yeye, au ni msichana ambaye kwamba yuko tayari kuolewa. Na mimba, leo akiweza kushika mimba, taban itakuwa tayari tushafahamu kwamba huyu ni mtu mzima. Na mingine ni alhulm, ni ndoto, inayo ni kwa wanaume. Ikifika ule wakati, kuna watu lazima tupitie sisi, na haya tunajua wanaume, wala hayataki tafsili kueleza zaidi kwamba kuna wakati tafika tutaota. Ikishafika ile ndoto, basi tayari ashaguka kwamba huyu ni mtoto, sasa hivi ni barobaro. Na wengine ni al-imbat, Ni kutokwa na nyele au kumea nyele, natumaanisha nyele katika sehemu zake za siri. Na haya mara nyingi walikuwa wakiyatumia maulama, bali hata wakati wa masahaba radhiallahu anhum ilikuwa ikitumika hili kwamba ikiwa mtu humjui miaka yake au humjui ni wakina nani au atoka wapi na humjui miaka yake, basi walikuwa wakiambia watu angalieni katika nyele zao zile za siri, wakifanya hivyo. Hata Sayyidina Uthman ibn Affan alipoletewa mtoto kwamba ameiba, ikawa sasa hajulikani kwamba huyu apewe hadi, apigwe, akatwe mkono au asikatwe mkono. Sayyidina Uthman akamwambia, undhuru in kana qad ikhtasara mizaruhu faqta'u, mwangalieni ikiwa sasa ashaweza kumea nywele zake basi mkateni mkono. Ikawa manake wewe umeshikwa, mathalan mtu ameshikwa ni mwizi, hadi yako wewe ni kukatwa mkono, ulizwe na miaka mingapi? Tasema 10 tu, ili wapate kuepuka na hadi ya Mwenyezi Mungu au hadi iliyowekwa. Basi kwa ajili hiyo kwamba hajulikani mtu miaka yake, ndio Sayyidina Uthman akamwambia jamaa, mwangalieni ikiwa ashaota nywele zake zishamea nywele zake, basi huyo tayari ashapita miaka bulugh na apewe hadi yake akatwe mkono. Na nyingine ni miaka, kufika miaka kiwango fulani, ikiwa mtu, na si watu wote ambao kwamba hupata ile ndoto ambayo kwamba tunaizungumzia, na si watu wote kimaumbile ya mwanadamu waweza kutokwa na nyele, basi waangaliwe miaka yao. Na jumhurul ulamai wakatuambia miaka ni baina ya 12 mpaka 15 ndo mtu yajulikana kwamba yeye ni baligh. Na wakastadal maulama na mufassirina kwa hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar atuambia kwamba wakati wa vita vya Uhud alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuingia katika vita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza. Na yeye mwenyewe atuambia wakati huo wa vita vya Uhud mimi nilikuwa na miaka 14. Baada ya mwaka ikawa ni vita vya Khandaq. Ilipokuwa vita vya Khandaq akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akampa ruhusa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ikawa sasa maulamai wakastadalla na maneno haya ya Sayyidina Abdullah ibn Umar kwamba miaka ya kwamba mtu ameruhusika kwenda katika jihadi ni miaka 15, na ndiyo miaka sasa itaweza kusema kwamba huyu mtu ni mtu mzima. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, waondeni mayatima, wapatieni mitihani ya mayatima mpaka wakifika miaka ya kwamba sasa wao ni mabarobaro, wao sasa washafika miaka ya bulughu, washakuwa ni watu waweza kuolewa. Fa in anastum minhum rushda, pindi mutakapoona, na tulieleza wiki iliyopita, anastum, mufassirina watuambia basartum wa raaitum, ni kwamba mumeona, mmeangalia na mukaona, ni kwamba mmepeleleza kisawa sawa haki ya kuwaangalia wale watoto, mukahakikisha haki ya kuhakikisha kwamba hao watoto sasa wako tayari. Fa in anastum minhum rushda, pindi mutakapouona uwekevu katika wale watoto baada ya kuwa washakuwa ni baligh, basi fadfa'u ilayhim amwalahum, basi wapatieni yale mali yao. Kwa hivyo hapa tupata kuona kwamba sharti ni mbili. Ya kwanza ni kwamba aweze kuwa na miaka ya kubalighi, ya pili ni kwamba aweze kuwa aweza kutahammal mambo yake. Lau likipatikana moja likosekane lingine, maulamai wamekhtalifiana katika kwamba tufanye nini sasa. Lau ikiwezekana kwamba amekuwa ni baligh lakini hana uwekevu, hana vifaa vya kuweza kutahammal, hana ujuzi, tunaona wazi kwamba huyo mtu tukimpatia haya mali kwa haki yake, kwa wanadamu wake na malezi yake na kila kitu chake, hatoweza kuendeleza katika yale mali yake, bali atakuwa ni yenye kupotea na sitakuwa yenye kuangalika. Basi maulama ambao na ni wengi jumhuru wao wasema kwamba la, waendelee kuzuiliwa kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Isipokuwa al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa akasema la, madamu ni mtu aqil, ana akili yake, Madamu ni mtu baligh, ashabalighi, basi imma aweza kuweza kutahammal, hawezi kutahammal, tutampatia mali yake mwenyewe, atajua yeye namna ya kuyafanya. Bali akaendelea zaidi akasema mpaka basi hata kama ni kuyazuilia mali yale, tuyazuilie mpaka yule mtu akishafika miaka 25. Na kwa nini miaka 25? Akasema kwamba ikifika miaka 25, miaka ya bulugh kwa jumhur ni kwamba ni miaka 12. Akifika mtoto miaka 12 ashakuwa ni baligh. Akishakuwa ni baligh aweza kuoa, na akiweza kuoa aweza kupata mtoto. Kwa hivyo akishapata mtoto na yeye sasa amfika miaka 25, kumaanisha mtoto wake naye yuko miaka 12. Mtoto wake akishakuwa miaka 12, kumaanisha mtoto wake naye aweza kuoa, ashakuwa ni baligh, aweza kuoa na akapata na mtoto. Kwa hivyo yule mtu wetu sasa si baba tena, amekuwa ni babu. Kwa sababu hii ndio Abu Hanifa alayhi salam rahmatullahi alayhi akasema kwamba la, ikifika sasa miaka 25 basi huyu mtu apatiwe mali yake, aweza kuiangalia sawa, hawezi kuiangalia sawa, apatiwe shauri zake, atajua yeye namna ya kufanya. Lakini kwa Imam Ash-Shafi'i wakatuambia in kana mufsidan limalihi wa muslihan lidinihi, kuna haya masharti kwamba yeye aweza kufanya ufisadi ya mali yake, lakini kwenye dini yake yuko sawa sawa, basi tutamshikia. Yani ni mtu aqil, yuko sawa, amjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa, ajua la sawa na ambalo si la sawa, lakini hana ujuzi ya kuendeleza mali yake au biashara yake, basi tutamshikia. Wa in kana mufsidan lidinihi wa muslihan limalihi, ikiwa sasa mtu huyo ni mufsidan lidinihi, matata katika dini yake, ni muharibifu katika dini yake, kwamba mtu yule ni mlevi mathalan, atumia vileo, madawa ya kulevya, pombe na mengine na mengine, au ni mwesherati, tafuta mambo ya wanawake haya, au ni mtu wa kamari, mufsidan lidinihi, hata kama ni muslihan limalihi, aweza kuangalia mali yake, basi wamegawanyika wa ulamai katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Wengine watuambia kwamba madamu aweza kuangalia mali yake ni muslihan limalihi, mufsidan lidini, lakini muslihan limalihi atiwe shauri zake, sasa ataangalia. Lakini wengine wakasema la, madamu ni mufsidan lidinihi, basi azuiliwe mali yake, iangaliwe, aangaliliwe mali yake, kwa sababu atakuja kuwa na watoto, ili wapate wale watoto wapate mali ya kuangaliwa nayo, wasije yeye akafanya mambo yake akapata watoto, yeye akafa akawata watoto, huku mali yeye ameyafuja na huku pia watoto nao amewawata, hakuna mtu wa kuangalia. Fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala musiale mali yao hawa mayatima israfan wa bidaran an yakbaru, kwa pupa na kuochelea kwamba hawa watu watakuwa ni watu, watakuja kuwa ni baligh na watakuja kuwa ni wekevu, kisha itabidi tuwapatie mali yao, hata tu yale sisi tuyamalize. La, haya mambo hayafanyi. Na haya ndo wamestadili nayo mufasirina na maulama katika kuonesha kwamba mali ya mayatima si mali ya kuguswa kabisa, hayafai kuguswa kabisa. Na mbele tutakuja kuangalia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imaanisha nini, waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la, musile mali ya mayatima kabisa mkawa ni wenye kuyatezea, yani wala taakuluha israfan, si ati musile mkayafanya israfu, la, ni kwamba kule kula mali ya mayatima ndiyo israfu. Katika maulamai waendelea kuingia ndani kuonesha kwamba la, musile mali ya mayatima. Ndio maana hapa tulipoambiwa wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, haimaanishi kwamba la, kuleni lakini musile mpaka mkafanya israfu.
Mufasirina watuambia la, ni kwamba musiale mali ya mayatima, na kule kula mali ya mayatima ndiyo hiyo israfu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Waman kana ghaniyan falyastafif, na aliyekuwa na nafasi, aliyekuwa ni tajiri aweza kujiangalia, ana nafasi yake na biashara zake na kila kitu, falyastafif, akae kando, aepukane nayo, usiyaguse mali ya mayatima kabisa. Waman kana ghaniyan waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, na aliyekuwa ni fakiri basi ale bil ma'ruf, kwa uchache au kwa haja. Aya hii ni Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardhaha atuambia kwamba aya hii imeshuka kwa mawalii wa mayatima, kwamba ikiwa munayo nafasi yenu, mmepewa mayatima kuangalia au mmepata mayatima kuangalia, lakini munayo nafasi yenu, msile mali hii ya mayatima. Na ikiwa lakini bado ni mafukara, basi kuleni kiasi cha haja. Lakini na hii ni kiasi cha haja ina maana yake. Mafasirina wakakhtalifiana au wakatupa options kwamba yamaanisha nini haya, kwamba man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ni kwamba ikiwa wewe ni fukara, kwamba huna chochote na umepewa mayatima wawaangalia na wamekuja na mali yao, au umepewa na mali yao uweze kuiangalia, kutahammal mali yao kama yale, basi kula kwa kiasi cha haja, yani kula ni chakula peke yake, tena usizidishe na kutukua madesert na starter na nini na nini, la, kile chakula ambacho kwamba kitatosha kula kwa yale mipango ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na munwe, lakini msifanye israfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi ni umma la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatuli mpaka tukawa tumeshiba tukatakana. La, kula kwetu ni kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbo ligawanywe mara tatu, thuluthi iwe ni ya chakula solid food, thuluthi iwe ni ya maji na thuluthi iwe ni ya hewa. Basi kwa mipango namna hii ndo huku kula bil ma'ruf ni kwamba kile kwa kiasi cha haja yako, ili kwamba imebidi wewe ule, basi kula kwa kidogo kile ambacho kwamba itakuwa ni haja. Ukishamaliza haja yako wata mali mayatima. Na mambo mengine kama haya ya kwamba fanya kwa kiasi cha haja tu, lakini usizidishe kwa raha yako wala kwa kufanya israfu. Wengine wakaendelea kutuambia kwamba la, waman kana faqiran falyakul bil ma'rufi, ni yarudi kwamba hiyo ni deni, kwamba wewe umeruhusiwa kuchukua katika mali ya mayatima, lakini ni deni. Ukipata nafasi yako ukiweza kuliregesha lile deni ulirudishe. Na wakastadalna maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipotuambia ama aliposema, nazaltu nafsi min mali llahi ta'ala manzilata alwali min mali alyatim, asema mimi nimejishukisha katika kutahammal mali ya umma au mali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipatia, ushuko ama daraja ya wali katika kuiangalia mali ya mayatima. Kivipi? Inistaghnaitu sta'faftu, ikiwa nina nafasi yangu ni tajiri, niko sawa sawa, basi sta'faftu, sitoyakaribia yale mali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipatia. Wa in iftaqartu akaltu bil ma'ruf, na ikiwa nitakuwa fukara basi nitakula bil ma'ruf, kwa kiasi cha haja ambayo kwamba nitaweza na nahitaji. Fa idha aisartu qadaitu, ikiwa sasa mambo yangu yashakuwa mapesi, kwamba sasa nafasi zangu zimerudi, biashara labda zimefunguka au kinamna yoyote ile, qadaitu, naregesha lile deni. Ndo haya maulama wakastadal kwamba yale maneno Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia waman kana faqiran falyakul bil ma'rufi, ni kwamba ikiwa wewe ni fukara basi waruhusiwa kutukua. Naam, waruhusiwa kutukua, lakini ni deni, na hilo deni pia ni bil ma'ruf, isikuwe ni deni kwamba wewe wataka kwenda Kucheza ama ni out ama ni kitu gani, kitu ambacho kwamba si hakina haja katika maisha yako, la bil ma'ruf. Lakini hata hiyo bil ma'rufi ni deni, ukimaliza ulipe. Kama namna aya wakastadali tena na hii ni aya yetu, fadfa'u ilayhim amwalahum, fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, kwamba hii fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum ni pale unaporegesha lile deni ambapo kwamba wao umekopesha katika zile, kama katika yale mali ya mayatima. Wengine wakatuambia la, hii ni aya yote kutoka waman kana ghaniyan falyastafif waman kana faqiran falyakul bil ma'rufi, yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusudii mali ya mayatima, bali akusudia mali yako wewe ambayo kwamba ni walii wa mayatima. Kwa sababu ikiwa unayo nafasi yako kwamba tumia mali yako kwa vizuri na uyotumie mali yako, usiaguse mali yao. Na ikiwa wewe ni fukara, basi yale mali yako yatunge, usiweze kuyatezea mali yako yakaisha, ikabidi sasa urudi kutafuta mali ya mayatima upate kujikimu kimaisha. Wengine wakatuambia kinamna hii kwamba la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia mali yao wenyewe hao mawali wa mayatima, kwamba man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Maulama wengine wakatuambia kwamba hii ni aya ni mansukh, hii ni aya imefutwa. Imefutwa na aya gani? Imefutwa na neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, kwamba hii ni aya kwamba mkitaka kula basi kuleni bil ma'ruf. Aya hii ilifutwa. Ziko aya nyingine, na haya tushawahi kueleza katika darasa mbalimbali za nyuma. Kuna aya zimekuja lakini zikaja aya zingine kuzifuta aya kama zile, wala tukiingia katika kuyaeleza itakuwa tumetawilisha wakati na kuna mambo kidogo tumalize kabla al-adhan. Kwa hivyo aya hii imefutwa na aya ya hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala taakulu amwalahum wala innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Basi haya ndio, na wallahi ukipeleleza katika kote toka tulipoanza kugawanya mali na kuyazuia mali na kuyashika mali, utaona kila tukiendelea maulamai watupelekea kutuambia kwamba jamani, mali ya mayatima msiaguse, wachaneni nayo mali ya mayatima, ijapokuwa imekuja ruhusa kutoka kwamba mwaweza kuyatumia bil maarufi, lakini hata hiyo bil maarufi utaona maulamai wamewekea masharti na misingi mikali ambayo kwamba ya kupelekea wewe usifuatane nayo, usiaguse mali haya. Na ndo haya utaona katika Uislamu ndio mambo ambayo kwamba leo ukipeleleza zaidi watu wamefanya sacrifices katika maisha yao, katika kuangalia kwao. Wewe unayo mali mingi ya mayatima, una ruhusa, wewe ni fukara, lakini una ruhusa waweza kuyatumia kisha usiyatumie. Hizi ndio sacrifices ambazo kwamba zinatakikana katika Uislamu. Ni kama mathalan ya wale watu ambao kwamba waliingia katika pango na pango lile likazibika, ikawa watu wale hawawezi kutoka mpaka kila mmoja azungumze na Mwenyezi Mungu, aeleze yale mambo ambayo kwamba ameyafanya liajli llahi. Tuchukue mfano mmoja tu kwa sababu ya wakati. Wa kwanza yule aliyosema kwamba mimi kila nikitoka katika kazi zangu nikirudi na chakula, basi mimi huwalisha wazee wangu au huwapatia maziwa wazee wangu kwanza, wakishakunwa wao washibe, wafanye kila kitu, ndio niwaangalie ahli yangu na watoto wangu. Ifike siku kwamba mimi nimekuja kuchelewa, nipate wazee wangu washalala. Mpaka hapa wewe tasawar mwenyewe sasa, wewe ndo walisha wazee wako chakula, wewe ndo waleta chakula nyumbani, na wazee wako huwapatia watu wengine, mwanzo wapatia wazee wako, kisha watoto wako na wale na ahli yako wale. Leo umekuja nyumbani, wazee wamelala, wakiamka watakula, wawekeeni chakula chao, wakiamka Watakula. Lakini la aseme kwamba mimi nilikaa na chakula changu na wasubiri wazee wangu waamke. Yote haya katika kuonesha birrul walidaini, namna gani alikuwa akiwatukuza wazee wake. Nikakaa na chakula changu nasubiri wazee wangu waamke, huku watoto wangu walia na mke wangu hawajala. Ya Rabbi, haya yote nimeyafanya liajli llah, na ikiwa kweli na yamekubalika, basi tufungulie hili pango, na pango likafunguka. Mahallu shahidi ni kwamba kama nilivyosema kwamba tasawwar mwenyewe, wewe umekuja nyumbani, wazee wamelala, utawapatia watoto watakula, lakini la, yeye akaenda chakula. Ndo hizi tadhhiya ambazo kwamba tunazungumzia, hii ni sacrifice ambayo kwamba tunaizungumzia, kwamba wewe japokuwa ni fukara, umepewa mali ya mayatima, wachana nayo, jaribu uepuke, ukae mbali nayo, hata kama umepewa ruhusa. Na kile ukiendelea mufasirina kuyaeleza na wakati hauturuhusu, utaona wazidi kuingia katika kueleza. Jamaa, wachaneni na mali ya mayatima. Fa idha dafa'tum ilayhim, wakapo sasa kuwa ni sasa mwawapatia mali yao, fa ashhidu alaihim, washuhudize. Na haya ni maarufu katika mipangilio ya Kiislamu na sheria za Kiislamu kwamba mambo yote ukifanya biashara au transaction yote, hakikisha una mashahidi, mashahidi wawili wa kiume, na kama hakuna basi wawili wa kike na mmoja wa kiume, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara. Na tukirudi nyuma katika tafsiri tutaweza kuzipata. Wakafa billahi shahid wa hasiba, na atosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mwingi wa hesabu. Usione kwamba wewe utaweza kuchukua mali ya mayatima uyatumie utakavyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatojua. Au ukapewa mali ya mayatima ukaweza kuiangalia vizuri kwa haki ya kuiangalia, pia Mwenyezi Mungu yakuona. Na Mwenyezi Mungu anazo hesabu zote, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayeweza kutuhukumu siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina husnul khatima. Bila shaka tumetia dua ya kumaliza darasa kama kawaida yetu, na si kawaida kwamba ikifika wakati wa adhan kuadhiniwa kisha tuendelee, walakin tunayo sharaf ya hudhur ya mzee wangu alwalid Sayyid Ahmad ni Alhabib Al-Allama Sayyid Muhammad Talib Ar-Rudaini, ambao kwamba ni mkazi wa Malindi, lakini tumempata hapa, na yeye ndio alishikilia darasa ya mzee wake Al-Habib Al-Allama Sayyid Muhammad Talib Ar-Rudaini, darasa ya Ramadhani ya tafsiri al-Quran, Masjid al-Jamia Al-Qadim, msikiti wa Juma zamani, ambao kwamba watu ambao wajua sehemu za Malindi. Alhamdulillah tuko naye hapa, na tumefundishwa na wazee wetu na walimu zetu kwamba wakitokezea watu ambao kwamba wastahiki kukaa hapa, basi ni tuwapatie fursa wakae hapa, bali ilikuwa tuwapatie watoe kutoka mwanzo, lakini kwa sababu wataka kutuombea Mungu na kutusikiza, kuturekebisha na kutuelimisha, wakatukadimisha sisi, wakatuambia tuendelee, kisha wao watakuja kutia taaliq katika zile dakika kidogo ambao kwamba takuwa zimebaki.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ighfirli wal walidayya, rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muafati daima fi dini wad dunya wal akhirah. Wasia wa Mtume alituambia kwa kukiadhiniwa tumwombee wasila, na ukimwombea Mtume wasila ametuahidi kwa yeye atakupatia shufaa siku ambayo kwamba kila mtu anahitaji kushufaiwa. Alhamdulillah, ni fursa kupata kuzungumza katika msikiti huu mtukufu, na hasa kwa mtoto wangu Fayadh, namna alitafsiria aya ambayo kwamba ni muhimu sana sisi tuzifahamu. Aya hizi za kulea mayatima ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba hutupata sana sisi katika maisha yetu na huleta matatizo makubwa sana, namna ya kulea mayatima, na ni kitu kikubwa sana. Na Mtume ametueleza akatwambia, ana walkafilu lyatima kahatain, Ili yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule ambao kwamba amewalea mayatima kwa njia ya kisawa, kwa njia inayofaa, kwa njia ambayo kwamba kama tumesikia hapa tukielezwa, ili kwa kuwasomesha, kuwasimamia, kuwapa adabu mpaka wafike katika umri ambao kwamba wataweza wenyewe kutahammal yale mali yao, basi hoko kesho akhira au peponi utakuwa katika zile pepo za juu, utakuwa wewe na mtumi ni jirani, yani utakuwa ukiishi taban katika ule mtaa ambao kwamba mtumi atakuwako. Insha Allah, yoyote ambao kwamba atapatikana na kuombwa na Mwenyezi Mungu kwa kulea mayatima, insha Allah awalee kwa kisawa, abahatike apate maia wa kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kama tumezisikia aya zikisomeshwa kuwa ni jambo kubwa sana kuyatunga mali ya mayatima, na ikiwa tutatumia basi mtu atumie bil ma'ruf. Al ma'ruf, utaona Qur'ani haikutafsiria kutuambia ma'ruf ni kitu gani, lakini wanazuoni wengi wametafsiri ma'ruf kuwa itakuwa ni kichache ya kichache cha kuweza wewe kuishi kwa sababu ya kuiangalia yale mali ya mayatima. Ikiwa mayatima wamefariki, babao wamefariki na ana mali ya kutosha, na wewe ni maskini, na yale mali waweza kuyatumia ukafanyia biashara, basi ufanye biashara katika ile faida inayopatikana, labda utukue kichache ya kichache, ndio kitu maarufu. Maanake maarufu haikuambiwa ni thuluthi, ni robo, ni thumni, lakini ni wewe mwenyewe na ucha Mungu wako, vile ambao kwamba utakuwa ukimwogopa Mwenyezi Mungu, unafahamu ambao kwamba warning ambao kwamba zimetolewa juu ya kula mali ya mayatima, uwe utayapuka kula namna ya kuyapuka, na kula ukiweza kuyapuka, basi inshallah utakuwa wewe minalfaizin, na utakuwa umewalea wale mayatima kwa ndia namna ambao kwamba inatakiwa uwalee. Manake kitu mayatima ni kitu kikubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona mara nyingine huwasaidia wale mayatima bila hata ya wenyewe kufahamu. Kwa mfano katika Suratul Kahf tuliambiwa hadithi ya Nabii Allah Khidri na Nabii Allah Musa waliposafiri wakapatikana na mambo fulani, mwisho wakenda katika mji wao, wanandaa, hawana chakula, hawana la kufanya, na kulikuwa kuna ukuta pale karibu umeanguka. Khidri akautukua alayhi salam, akaujenga ule ukuta mpaka wakaweza kusimama. Nabii Allah Musa akamwambia, lau aradta latakhadta ajra, ungekuwa wataka wewe ungeambia hawa wakulipe. Khidri alayhi salam akamwambia, simekwambia kuwa wewe huwezi kufuatana na mimi? Akamwambia, basi nisamehe, sitakuuliza tena swali. Na walipomaliza, aliposhindwa Nabii Allah Musa akawa lazima amuulize maswali Khidri alayhi salam. Sasa akaanza kumtafsiria kwa nini yeye aliujenga ule ukuta. Akamwambia kwa chini ya ukuta kulikuwa kanzi ya wazee imewekwa, na Mwenyezi Mungu alitaka kuusimamisha ule ukuta ili wale watoto wakiwa watu wazima wapate kutoa ile kanzi yao. Utaona ile rahma ambao kwamba mayatima ambao kwamba wanapatiwa, mpaka Mwenyezi Mungu pia alifanya kumtia ilham Khidri alayhi salam aujenge ule ukuta ili mayatima wakifika ile wakati wa bulugh wafukue wenyewe waipate ile treasure ambayo kwamba ilikuwa imezikwa pale ndani chini. Yote hili ni kutupa fikra sisi ule umuhimu wa kuangalia mayatima. Na Ni mambo mengi sana, mengi ambayo kwamba alhamdulillah Alwalad Fayadh ameizungumza juu ya umuhimu wa mayatima, na mambo namna hii hutupata sisi kila siku, na mara nyingine hutafuta kisababu, nimekula kwa sababu fulani, nimekula kwa sababu fulani, lakini sababu zenyewe hakika ta mwingine hakuna mtu ambaye kwamba mwenye kuzihukumu isipokuwa ahkamul hakimin. Tujue hoko ukienda utahukumiwa na Mwenyezi Mungu, ajua mpaka yaliyoko ndani ya moyo wako. Kwa hivyo tukipata chochote ambao kwamba ni cha mayatima, tujue namna ya kula kama tutakula, tujue namna ya kuyashika yale mali. Lakini Qur'ani imetuambia wazi kama alipofunga darasa yake kuwa wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, inma yaakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira. Na ametuhakikishia Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, basi wanakula katika matumbo yao, wanakula moto ndani ya mayatima, ndani ya tumbo lao ni moto ule wanaula, wasayaslauna sa'ira. Na taban watu hao hakuna namna ya kuweza kuwalipa isipokuwa ni kutiwa motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na mambo ya uchafu kama huu, kuwa tutapata mayatima iwe tutakula mali yao, na Mwenyezi Mungu atuongoze. Na tumefurahi sana kumsikia Alwalad akitutafsiria. Hakika ni tafsiri si ya kutiwa taaliki, lakini basi kuwa tumeomba hapa, tumesimama kuizungumza kama tupate baraka ya msikiti, tupate baraka ya Qur'ani, tupate baraka ya julusi ya kama hii ya baina al-maghrib na ishai. Mwenyezi Mungu atutakabalia, Mwenyezi Mungu ambao kwamba atuteremshie rehema zake, liwe hili darasa ni makbul, liwe litaendelea inshallah bila kukatika. Wassalamu alaikum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.